La sita nimesema mle ndani, nimemtafuta kamishna wa ardhi, si yuko wapi? Kamishna yuko wapi? Kamishna wa ardhi njoo hapa. Kipindi kile nilikuwa nawaita kama wewe, sogea hapa chini hapa. My brother, una miezi mitatu. Sitaki nisikie mgogoro wa ardhi kwenye mkoa wa Arusha. Yaani uchague miezi mitatu au uombe kabisa uhamisho. Sitajali mnafanya kazi usiku na mchana, kwa sababu idara yenu inaongoza kwa rushwa. Na mimi Arusha viwanja ninavyo. Msijipendekeze kwangu kwa kunitafutia kiwanja, ninavyo. Mkitaka niwapende, wapeni wananchi haki zao. Panga timu yako vizuri. Kama unahitaji msaada kutoka wizarani niambie, tamwambia waziri, tamtafuta katibu mkuu, tamtafuta kamishna mkuu, ili upate kila kinachohitajika kuhakikisha Arusha inakuwa namba moja, haina migogoro ya ardhi. Watu hao wanateseka. Mikutano yote tuliyofanya na Chama cha Mapinduzi, ardhi ilikuwa ni kilio namba moja. Na mtu wako wa mipango miji umemkuta? Wewe si mgeni. Ana muda gani? Yuko wapi? Yuko hapa? Yuko wapi? Kuna mic nyingine? Tunaendelea na kazi hapa. Wewe namba gani? Una miaka mitatu.
Ndio.
Kwenye ofisi yako mtu mwenye muda mrefu ni nani? Ana miaka mingapi?
Wote ofisi ya mkoa tulianzisha miaka mitatu sasa hivi.
Haya, wa hapa jiji
Dorothy.
ana muda gani hapa?
Amekuwa mkuu wa idara ndani ya miezi miwili sasa.
Miezi miwili.
Yeye ana miezi miwili kuwa mkuu wa idara.
Okay. Lakini alikuwepo
Alikuwepo ndio.
wakati anajenga ile bypass. Yuko wapi kwanza Dosi? Dosi yuko wapi? Mipango miji wa jiji yuko wapi? Yuko hayupo. Sasa hatuwezi kuwa na jiji la Arusha kila mara linazalisha squatter. Wakati serikali inajenga barabara, watu wa ardhi mlijua. Kwa nini hamkwenda mkapanga, mkapima viwanja, mkawapa watu wakajenga kuwa na barabara zinazopitika, wapate huduma vizuri? Mwacha wananchi wamejenga kwa sababu hakuna uongozi unaopanga mji. Sasa my brother, waliokuwepo wakashuhudia, wajua tafasiri yake nini? Wanapenda rushwa. Kwa sababu kule wale watu wa kule hawana hela za kuwaonga. Mnashinda huku huku, huku buruka huku, mnashuka huku chini huku, Sanawari huko mpo, lakini kule hampangi. Waambie watu wanaohusika na mipango miji, brother, wewe si ndio upo? Kama mji haujapangwa tunakupanga wewe. Na ndani ya miezi mitatu tutakuitia wananchi, utatueleza umekuta migogoro mingapi Arusha, umetatua migogoro mingapi, umekuta kuna wananchi wangapi hawana hati, zimetoka hati ngapi, alafu umejipangaje kuzuia migogoro mingine isitokee. Migogoro mingi ya ardhi inazalishwa na nyinyi wataalamu wa ardhi. Sasa wewe nafikiri nakufahamu, usinitie aibu. Nataka wananchi hao wapate huduma yao vizuri.
Lakini nimemwambia ndugu yangu wa uhamiaji, nimemuuliza Arusha passport inapatikana kwa muda gani? Akasema siku 14. Nimwambia hapana, nataka passport itoke ndani ya siku 7. Wewe na nyaraka zote siku 14 wasubiri nini? Alafu pia passport yenyewe ni kipato, lakini upande wa pili ni haki ya mwananchi. Lakini nimemwambia pale Namanga pale watu wanakaa pale wanasubiri foleni mpaka masaa 3. Nimemwambia ni dakika 60 mtu amevuka. Tunataka Arusha uwe ni mji unaofikika, lakini pia ulio salama. Nimemwambia rasi, mji umejaa mabango, kila unaenda mabango, kila mtu anatangaza hapa masaji, dawa ya kienyeji, nini nini. Huu mji upasi kuwa na mabango mengi. Tunataka skrini kama zile nyingi ambako watu wote wanapata kuona na tangazo liko kwenye skrini moja. Tuondoe mabango mabango, wanaokuja wanatushangaa na mwishowe wakituona wanatuhurumia, wale sisi ni matajiri kuliko wao. Idara ya maji, nimeambiwa maji yanatoka yana matope, na swala la bili kubambikiza limekuwa kubwa, lakini nilikuja hapa nikamuita na waziri wa maji wakati nikiwa mwenezi, na tukakubaliana. Sasa hivi wanakamilisha mchakato wa mita za prepaid. Na Mheshimiwa Rais wakati anamwapisha mmoja wa watumishi katika Wizara ya Maji alimwambia, nataka mharakishe wananchi wawe na mita zao ili waondokane na kero. Kwenye upande wa maji tutaendelea kudiscuss na wataalamu ili kuhakikisha kwamba maji yawe safi na salama. Ndugu zanguni, yako mambo mengi na mimi ni mgeni, nimejaribu kusema yale ambayo uzoefu wangu kutoka kwenye nafasi ya uenezi na katika nafasi yangu ya ukuu wa mkoa ya miaka ile ya nyuma, lakini nitakaa na nyinyi, tutajadiliana, mtaniambia mnataka mkuu wa mkoa wa namna gani, mtaniambia mnataka mkuu wa mkoa wa namna, na mtaniambia spidi mnayotaka. Mkitaka spidi ya Dreamliner ipo, mkitaka spidi ya mkokoteni ni maamuzi yenu wana Arusha.